Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeridhishwa na mwonekano mpya wa uwanja wa michezo wa Moi Kasarani uliopo jijini Nairobi nchini Kenya kuelekea michuano ya CHAN 2025 na Kombe la Mataifa la Afrika AFCON mwaka 2027. Kulingana na shirikisho hilo, matengenezo ndani ya uwanja huo wa kimataifa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki kuingiza watu 60,000 umekidhi vigezo vya CAF na FIFA. Maboresho ndani ya uwanja huo pia yamehusisha utengenezaji na uwekaji wa paa ambalo utawafanya watazamaji kufurahia michezo wakati wa vipindi vyote vya hali ya hewa pamoja na televisheni kubwa ya matangazo uwanjani hapo, bila kusahau vyumba vya wachezaji ambao vipo katika viwango vya kimataifa kwa sasa, ambapo uwanja huo ulikuwa kwenye makarabati kati ya vile viwanja ambavyo viliambiwa vikarabati kwenye timu ambazo zitaandaa michuano hiyo, kwenye nchi ambazo zitaandaa michuano hiyo, yani ya CHAN 2025 lakini na ile ya AFCON 2027, ambapo michuano hiyo itafanyika kwa ushirikiano wa nchi tatu za Afrika Mashariki, ambapo katika hizo nchi basi ni pamoja na nchi ya Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Hivyo shirikisho la soka Afrika lilitaka nchi hizo ziweze kukarabati viwanja ambavyo vitatumika kwenye michezo hiyo, na ndipo ambapo katika uwanja wa Moi Kasarani uliopo jijini Nairobi uliweza kufanyiwa marekebisho, lakini pia uwanja wa Benjamin Mkapa nao ulitakiwa kufanyiwa marekebisho ili kuweza kuendana na viwango vya kimataifa, na ndipo ambapo uwanja huo umeweza kukidhi vigezo hivyo kwa mjibu wa vigezo vya CAF, lakini pia na vya FIFA, ikiwemo kutengeneza paa kama linavyoonekana hapo kwenye picha, ambalo litawafanya watazamaji waweze kutazama katika hali za hewa zote kukiwa na jua au mvua, lakini kufunga skrini kubwa, yani television kubwa kama inavyoonekana hapo, ambayo itawasaidia baadhi ya mashabiki kuweza kutazama hapo kwenye skrini. Lakini pia katika marekebisho hayo yaliweza kuboresha watazamaji wengi zaidi kuweza kufurahia michezo hiyo ambayo itafanyika mwaka huu.